Simba na maajabu ya milima saba 2003, Zamalek anavuliwa ubingwa. Makala hii imeandaliwa na Farhani Kiham Junior na kusomwa kwako na mimi Kefa Sika. Ikawa asubuhi, ikawa mchana, kisha ikatimu jioni. Mtoto mmoja wa miaka 6 kabebwa mgongoni na baba yake kuelekea dimba la Uhuru. Ni stori ya miaka 17 iliyopita jijini Dar es Salaam. Sikumbuki mengi sana, bali nakumbuka vitu vitatu tu. Kwanza, ilikuwa mara yangu ya kwanza kuingia uwanjani. Pili, kumshuhudia askari mmoja kwenye farasi wake akiwa na kila aina ya silaha, na tatu ni kuishuhudia Simba ya Agrey Sianga ikitandaza kabumbu. Nitakuwa muongo sana nikisema mengi, ila nakumbuka bao la Simba liliwekwa kimiani na Emmanuel Gabriel Mwakyusa Batgol, mwamba mwenye namba 10 mgongoni kwenye jezi ya mdhamini Taifa Soap. Achana na huyu Emmanuel Okwi wa juzi, ila Emmanuel huyu Gabriel alifananishwa sana na Emmanuel Albert. Alicheza Simba miaka ya 60. Nakumbuka babu yangu alinitajia jina hili, ila ushindi ule wa 1-0 pale Taifa ulimaanisha Simba na kibarua kigumu kule Cairo, Misri, mkondo wa pili. Kumbuka ni simulizi ya miaka 17 iliyopita nikiwa na miaka 6 tu. Nakumbuka vyema masimulizi kuwa Emmanuel Gabriel alitoka Nazareti ya Njombe, alikuwa na uwezo wa kucheza namba zote mpaka kiungo mshambulizi alipokuwa anacheza Shehani Rashidi. Wanasimba walimfahamu Mwakyusa fainali ya Mapinduzi 2002 dhidi ya Mlandege. Baada ya ushindi ule, Afrika nzima ilishitushwa. Inawezekana vipi Zamalek ya kocha Carlos Alberto na mastaa wake kama Abel Halim Al, Zahim Ensen? Ni maswali mengi yaliyokosa majibu. Nakumbuka mpaka mzee wangu na uyanga wake aliwaza sana. Nami nianze kukupa simulizi sasa ya jioni ya Mei 2003 mwishoni, wakati Simba inaanza safari ya kuelekea Misri kwenye raundi ya 16 mkondo wa pili dhidi ya Zamalek. Kwenye ndege walipanda wachezaji, viongozi na kundi la Friends of Simba. Ni safari ya kuelekea Cairo. Kwenye ndege pia alikuwepo mtaalamu sayansi asilia. Aliwaambia viongozi wa Simba kuwa ni lazima ndege itue kabla ya muda fulani pale Cairo, lakini viongozi walimwambia haiwezekani kwa kuwa inapaswa wapitie Khartoum Sudani ndipo waunge Cairo. Babu yule akawaambia hakuna shida, ataliweka mwenyewe sawa. Babu alisema mwachie yeye. Wakati ndege inakaribia uwanja wa ndege pale Khartoum Sudan, ghafla ilitokea hali mbaya sana ya hewa kiasi ambacho rubani hakuweza kuona hata uwanja. Hatimaye baada ya mawasiliano na mamlaka, ikaamriwa ndege iende moja kwa moja Cairo. Hatimaye babu yule alifanikiwa na ndege ikatua Cairo muda sahihi aliyosema. Akaahidi kuwa Simba itashinda. Kwa kuwa palikuwa ugenini na haikuwa rahisi kuangusha mwamba Afrika Zamalek, Simba walilazimika kufanya nguvu ya ziada. Kundi lote la Friends of Simba lilitangulia Cairo kuhakikisha mambo yapo sawa. Kapteni Zakaria Hanspop, Mlami Ngambi, Crescentus Magori, Katibu Mkuu Kasim Dewji, Mfadhili Mohamed Dewji walikuwepo Cairo. Ila shukrani za pekee kwa mmiliki wa Clouds Media Joseph Kusaga, naye alitoa ushirikiano mkubwa. Dr. Ramadhani Dau wa Pan Africans nao waliwapa nguvu. Katika fitna na figisu kubwa za Waarabu, inasemekana siku chache kabla ya mchezo, Waarabu waliongeza idadi ya channel za TV na kuonyesha video za ngono ili usiku kuwadhoofisha wachezaji wa Simba kupoteza focus ya mchezo. Usiku huo kabla Katibu Mkuu Kasim Dewji hajalala, akawasha TV baada ya kupokea simu ya Joseph Kusaga kuwa kuna kitu hakipo sawa amekigundua. Kwa kuwa yeye ni mtaalamu wa media, kwa haraka Dewji akawasha TV na kugundua kuna video zinaonyeshwa. Kwa haraka akapiga simu kwa kila mchezaji, akagundua wote wapo macho na hawana dalili ya usingizi wowote. Ndipo akagundua hawajalala, wanatazama chaneli hizo. Mbaya zaidi, Waarabu waliweka disco kwenye floor za chini na wanawake wa kutosha. Kundi la Friends of Simba wote, Mohamed Dewji na baba yake Kasim, walishirikiana na Watanzania wa kule, ikabidi zianze harakati za kuhama hoteli usiku ule ule. Asikwambie mtu, watu walipambana sana kupata ushindi huu tunaosimulia leo. Tayari harakati za kimafia za timu kuhamishwa zimeanza. Usiku mnene pale Cairo, walipigiwa Zamalek na kuambiwa kuwa wao wanahama hoteli. Pale walisalia baadhi tu ya viongozi na mashabiki wa Simba. Simba ilifanikiwa kuhamia sehemu nyingine, lakini figisu hazikuisha kamwe. Mara Zamalek wanataka wawafanyie shopping, mara wanataka kuwapeleka kwenye pyramids, lakini Simba walikataa ofa zote hizo. Usiku wa kuelekea mechi hiyo, mfadhili Mohamed Dewji alizungumza mengi na wachezaji, ikiwemo ahadi ya kitita kikubwa cha pesa. Hivyo ilikuwa sio tu mechi, bali mapambano ya kufa na kupona. Kila mchezaji alilala akiwa na deni kubwa na mapambano ya viongozi wao tangu wamefika Cairo. Masaa matatu kabla ya mchezo, basi lililobeba wachezaji wa Simba linashika njia kuelekea Burj Al Arab pale machinjioni. Msafara wao ukiongozwa na viongozi, huku mashabiki kadhaa wa Simba wakiwa tayari uwanjani. Kumbuka viongozi hapo wamechoka sana.
Harakati za kuwapikia chakula wachezaji sio nyepesi, harakati za kuwalinda na hujuma sio rahisi, ila Friends of Simba walipambana sana. Hawa wazee ambao vijana mnawatukana hivi sasa. Kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, viongozi walianza kufanya usafi, ikiwemo kudeki mle ndani, kuhakikisha pako sawa. Wakina Hanspop, Magori, Dewji, Gambi na wengine wa Friends of Simba walifanya kazi hii yote. Mnawaona matajiri na watu wa heshima zao, ila kwa Simba yao wanakubali kuwa sio lolote wala sio chochote, ili tu bendera ipepee. Kumbuka mnyama tayari ana ushindi wa goli 1-0. Wakati wanaelekea kwenye mechi, mzee Crescentus Magori alijitolea kutoenda uwanjani. Yeye atasalia kulinda chumba chao wakati wote wa kipindi cha kwanza na kuahidi ataungana nao kipindi cha pili. Jezi inatupwa kwa Juma Kaseja Juma, Boniface Pawasa, Christopher Alex Masawe, Victor Costa Nyumba, Ulimboka Mwakingwe, VCD, Emmanuel Gabriel Mwakyusa na mafundi kama Athmani mwana wa Machupa. Hapo Usinga upo kwa Suleiman Abdalla Matola Veron, mido ya chini. Watu wanapiga dua na ubani, watu wanakoleza chetezo na masifu ya Roho Mtakatifu. Mnyama dhidi ya Zamaleki, wote wanaelekea uwanjani, ila ndani kaachwa mzee Magori aliyejitolea kama kufa wamuue yeye, kama kupigwa apigwe yeye, na kama dawa apuliziwe yeye. Ushindi ulisakwa kwa kila namna, kwa jasho na damu. Kipindi cha kwanza ilikuwa bila bila, ila Zamalek walipata bao kipindi cha pili kupitia Hazim Enzen, ila ngoma ikavuka mpaka hatua ya matuta. Ila ngoma ikavuka mpaka hatua ya matuta. Ndipo hapo Juma Kaseja Juma akaondoka na alama zote tatu kutoka Cairo. Juma alicheza penati mbili na ikasalia kwa marehemu Christopher Alex Masawe kumaliza penati ya mwisho ili Simba iende zake makundi Afrika. Hatua 12 za mtu mzima, Masawe wa Moshi kaibeba Simba, kila mtu anamtazama. Anatembea hatua kadhaa na kuweka mpira kimiani. Simba anaondoka na ushindi wa penati 3-2. Na hii ndiyo Simba, na hivyo ndivyo walivyovuka milima saba kutoka Tanzania mpaka kaskazini mwa Afrika. Makala hii imeandaliwa na Farhani Kiham Junior na kusimuliwa kwako na mimi Kefa Sika.